Mwenyezi Mungu uketie kwenye kiti kilichojaa rehema na neema, we don't deserve kuja hapo ulipo, lakini tukilimie kwa pendo lako, tukilimie kwa huruma yako, tuelekeze kupitia maandiko, tuelekeze Bwana, maana hatuko tayari msimu unaokuja kwenda pasipo neno lako, katika jina la Yesu, amen. Leo tunaingia kwenye kipengele kingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunajaribu kucompile hizi notes na naamini tutapata kasomo kamoja kana kuhusu neema iliyofichwa katika ibada ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia masomo haya yanalenga kukuonesha kwa nini utaweza kusimama mbele za uso wa Mungu kwenye msimu mpya pasipo kupata madhara. Tofautisha kati ya madhara na mapito ambayo Mungu anayaruhusu kutana nayo katika msimu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tunashughulika na madhara. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nitazungumza kwa habari ya neno. Bwana Yesu asifiwe. Neno ambalo lilitoka katika kichwa cha familia yako. Bado hatujafika mahali pa kuzungumza neno ambalo Mungu aliachilia approval kwa ajili yako. Bado tuko kwenye neno. Jana nilikwambia watu wengi wana picha lakini hawana neno. Sasa leo nitazungumza kwa habari ya neno ambalo kichwa kinaweza kikatamka juu ya hilo neno, na hilo neno likamuingiza mhusika katika cycle. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno ambalo limetuingiza watu wengi katika cycle na kuabort, kutoa zile picha ambazo ni amini na kweli kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno ambalo kichwa kilihusika kutamka. Neno ambalo hata wewe hujui ni kwa nini lilitamkwa. Na kuna watu wengi waga wana picha kwa ajili ya different season kwenye maisha yao. Sikiliza, serikali inapodeclare kwamba huu ni mwaka wa fedha mpya unaanza usiku, utakuta wafanyakazi wengi wa serikali wanahangaika kuweka sawa mifumo, kwa sababu inapofika wakati huo kila kitu kinaanza kwa upya. Ndio utamuona waziri wa fedha anashika briefcase lake pale, limeandikwa pale mwaka wa, si ndio, ambaye ashika namna hii, sio? Kwa hiyo nchi nzima ita operate, uendeshaji wa nchi nzima utategemea budget iliyowekwa kwa ajili ya huo mwaka mpya wa fedha. Sasa kwenye kila msimu kuna budget ya kila muhusika, na hiyo budget Mungu itengeneza kwa ajili yetu. Lakini Mungu naye ana kanuni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi kanuni ya Mungu ninaitumia sana siku hizi kwenye maisha. Nimejifunza, ni mimi nimejifunza kutokuingilia uhuru wa mtu katika kumshauri. Hata ukija kwangu ukiwa hujanipa uhuru wa kushauri to that extent, I won't advise you.
Namba moja, hiyo tabia imenipunguzia kuwa na maadui wengi, kwa sababu kuna mtu ukimadvise, uzuri kuna mchungaji ananiangalia hapa, ukimadvise ukaenda extra mile katika reality, wakati yeye hajakupa freedom ya kumadvise, atageuza ulichomadvise. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? The same to God. Ameshikilia budget ya mtu, lakini bado Mungu haoni kama amepewa uhuru wa kuirelease hiyo budget ya mtu. Sasa ili Mungu apate huo uhuru, ni lazima muhusika aweze kujitambua ya kwamba kuna maisha nilionayo ambayo yako kwenye cycle. Kuna duara lililobeba uendeshaji, na katika hiyo duara kuna kichwa. Napozungumza kichwa, ninamaanisha kuna aliyehusika kuumba neno, na huyo aliyehusika kuumba neno ndiyo ambaye anaendesha, ndio kichwa. Nguvu ya treni iko kwenye kichwa, sio behewa. Behewa linavuta. Bwana Yesu asifiwe. Scania chenye gharama ni kichwa. Ile bodi hata pale Tabata Dampo kuna garage ambazo wanatengeneza. Kichwa ndicho ambacho kinaweza kikampeleka mtu mashariki badala ya kumpeleka mtu kaskazini. Kichwa ndicho ambacho kimetuingiza kwenye maisha ya cycle. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tutatumia case study hii. Mwambie jirani yako, msimu ujao ni lazima utumie bajeti yako Mungu aliyokupa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu Noel, nisomee Kumbukumbu la Torati sura ya 23 mstari wa 3. Tuanzie mstari wa 2 mpaka 3.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 23 mstari wa 2 mpaka wa 3. Mwana wa haramu asiingie katika mkutano wa Bwana, hata kizazi cha 10 asiingie aliye wake katika mkutano wa Bwana. Mwamoni wala Moabi wasiingie katika mkutano wa Bwana, wala hata kizazi cha 10 mtu wao asiingie katika mkutano wa Bwana milele.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa haramu asiingie katika mkutano wa Bwana, hata kizazi cha 10 asiingie aliye wake katika mkutano wa Bwana. Mwana wa haramu asiingie katika mkutano wa Bwana, wala hata kizazi cha 10 asiingie aliye wake katika mkutano wa Bwana. Biblia haisemi mtoto haramu. Biblia inasema mwana wa haramu. Biblia inaposema mwana wa haramu inamaanisha damu husika. Mwana ni majumuisho ya mtu anayetoka katika damu husika. Yaani mwana maana yake anazungumzia kwa habari ya nasaba, kwamba hawa watu wenye nasaba hii wasiingie katika Mwa Bwana. Watu wa nasaba hii, maana yake watu wa damu hii wasiingie katika mkutano wa Bwana hata vizazi 10. Biblia haizungumzi tena kwa habari ya Mungu anayepitiliza wana, uovu wa wana kizazi cha kwanza mpaka cha tatu. Katika hili la hawa kudisqualify, kutokustahili, wanapewa penalty ya vizazi 10. Maana yake adhabu hii inaenda nafikiri sio karibia karne, vizazi 10. Maana yake hawa watu wenye nasaba hii, watu ambao wametoka kwenye kichwa fulani, hawa wako kwenye hii cycle. Kwa hiyo kama wako kwenye hii cycle, wamepewa marufuku ya kutoingia katika mkutano mwa Bwana. Maana yake hawa watu wameingia katika cycle ya kwamba kuna uhuru wa ibada ambao kwao hawata experience, hawatauona uhuru huo wa ibada. Maana yake hawa watu wanatolewa katika hali ya kuwa na anguko kwa Mungu aliye hai, kwa sababu aliyewakataa ni Mungu. Mwana wa haramu. Haramu ni kitu kisichofaa. Yaani pata picha, umepaka lipstick yako, umeweka nywele zako mafuta, alafu Mungu akikuangalia kwenye kiti chake cha enzi anakuona wewe ni haramu. Alafu pata picha na makofi unapiga kanisani na unaimba na iwe iwe shangwe, alafu Mungu akikucheki kutoka mbinguni. Lakini unakuta hawa ni wale ambao hata wakienda kwenye mkutano wa Bwana, kinachofanyika badala ya kupokea, they cannot receive, kwa sababu anayetoa amewakataa. Kwamba hawa watu mwana wa haramu, maana yake wanazungumziwa kizazi mpaka baada ya kizazi, watu wenye nasaba fulani, watu wenye nasaba fulani. Hawa wako kwenye cycle. Tunapozungumza huyu maisha yake yako kwenye cycle fulani, maana yake huyu maisha yake yako kwenye mzunguko na hawezi akatoka kwenye huo mzunguko, kwa sababu tayari wao wako kwenye duara ambalo wanaitwa mwana wa haramu. Na kumbuka, kitovu asili ya maisha ya mwanadamu ni lazima awe ana uhusiano na Mungu au miungu. Kwa hiyo hawa wanaambiwa wasiingie kwenye mkutano wa Mungu. Sasa ukiweka neno mkutano wa Mungu, wengine wanaweza wakapambana, nuru ya uokovu ikawajia, wakaja kanisani. Wengine neno linaweza likaachiliwa, wakaja kanisani. Wengine wanaweza wakawa wana survival ya kukaa kanisani kwa muda mrefu, lakini Mungu wa ibada hasijifunue kwao, hasitokee kwao. Na wengine wanaweza wakawa kanisani hawaendi, lakini wanaitwa grace. Sasa asili ya raha ya mwanadamu ni ibada.
Hawa wanapoambiwa wasiende kwenye mkutano wa Bwana, maana yake uhuru wao wa kumwabudu Mungu haupo. Maana yake hawa, maandiko yanasema Mwamoni wala Moabu wasiingie katika mkutano wa Bwana, wala hata kizazi cha 10 mtu wao asiingie katika mkutano wa Bwana milele. Mwamoni na Moabu, Mungu anakataa wasiingie katika mkutano wa Bwana hata milele. Hawa wanafungwa katika kipengele cha ibada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee Mwanzo tuende mstari wa 4, alafu tutarudi Mwanzo wa 19 pale. Kwa sababu hapo mlipotoka Misri hawakuwaraki na chakula wala maji njiani, kwa kuwa walimwajili juu yako Balaam mwana wa Beori kutoka Pethori iliyo Mesopotamia aje akuapize. Lakini Bwana Mungu wako hakukubali kumsikiza huyo Balaam. Bwana Mungu wako aliyegeuza yale maapizo kuwa ni baraka, kwa vile alivyokupenda Bwana Mungu wako. Mungu anasema Israel wakati wanatoka Misri, hawa watu walimwajili Balaam, ni yule kiongozi wao Baraki. Baraki alimtafuta Balaam ili aje alaani Israel, wala hawakuwapokea. Na Mungu akasema, na mimi nikageuza maapizo ya laana yawe baraka. Nataka nikuoneshe kitu. Mwanzo 19 mstari wa 30.
Mwanzo 19 mstari wa 30. Lutu akapanda kutoka Soari akakaa mlimani, na binti zake wawili pamoja naye, kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari. Akakaa katika pango, yeye na binti zake wawili.
Endelea.
Yule mkubwa akamwambia mdogo, baba yetu ni mzee, wala hakuna mtu mume katika nchi atuingilie kama ilivyo desturi ya dunia yote. Haya, na tumnyweshe baba yetu mvinyo, tukalale naye, ili tumhifadhie baba yetu uzao. Wakamnywesha baba yao mvinyo usiku ule. Akaondoka huyo mkubwa akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka. Ikawa siku ya pili, mkubwa akamwambia mdogo, tazama, nimelala jana na baba yangu, tumnyweshe mvinyo tena usiku huu, ukaingie ukalale naye. Wakamnywesha tena baba yao mvinyo usiku ule. Akaondoka mdogo akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka. Basi hao binti wote wawili wa Lutu wakapata mimba kwa baba yao. Yule mkubwa akazaa mwana, akamuita jina lake Moabu. Huyo ndiye baba wa Wamoabi hata leo. Na yule mdogo naye akazaa mwana, akamuita jina lake Benami. Huyo ndiye baba wa Waamoni hata leo.
Mbona mnaangaliana? Tumeshuhudia tena kusoma. Maana nimeshangaa kanisa zima limekaa kimya.
Watu wamegeukiana. Rudia tena mtumishi.
Mwanzo mlango wa 19 mstari wa 30. Lutu akapanda kutoka Soari akakaa mlimani, na binti zake wawili pamoja naye, kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari. Akakaa katika pango, yeye na binti zake wawili. Yule mkubwa akamwambia mdogo, baba yetu ni mzee, wala hakuna mtu mume katika nchi atuingilie kama ilivyo desturi ya dunia yote. Haya, na tumnyweshe baba yetu mvinyo, tukalale naye, ili tumuhifadhie baba yetu uzao. Wakamnywesha baba yao mvinyo usiku ule. Akaondoka huyo mkubwa akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka. Ikawa siku ya pili, mkubwa akamwambia mdogo, tazama, nimelala jana na baba yangu, tumnyweshe mvinyo tena usiku huu, ukaingie ukalale naye. Wakamnywesha tena baba yao mvinyo usiku ule. Akaondoka mdogo akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka. Basi hao binti wote wawili wa Lutu wakapata mimba kwa baba yao. Yule mkubwa akazaa mwana, akamuita jina lake Moabu. Huyo ndiye baba wa Wamoabi hata leo. Na yule mdogo naye akazaa mwana, akamuita jina lake Benami. Huyo ndiye baba wa Waamoni hata leo.
Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikuonyeshe kitu kuhusu Rutu. Petro wa pili 2:7. Akamwokoa Rutu yule mwenye haki, alihuzunishwa sana na mwenendo wa ufisadi wa hao wahalifu. The same Rutu, watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. The same Rutu. Rutu alikimbia yeye, mke wake na watoto kwa sababu ya vurugu ya Sodoma na Gomora. Wakiwa wanakimbia, mke wake akageuka akawa jiwe la mwakani tukienda Israeli hapa reality tutapita hapo tutapaona. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe miaka yako yote unatafutaga Mungu akubariki kwenda nje ya nchi, hauendi. Basi mwakani utaenda na kanisa safari ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa ni moja ya kuinjilisha nini? Injili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda wapi mwakani? Sisi tunaomba Mungu afungue milango ya wapi? Bwana Yesu asifiwe. Unaweka kabisa kibubu, my journey to Israel. Kuna mahali ukifika unaona kabisa jiwe na wanasema inasadikika na kuaminika. Ndio mahali ambako mke wa Rutu aligeuka akawa jiwe. So huyu Rutu alikuwa ni mtu ambaye moyo wake ulihuzunishwa sana na ibada za uharibifu wa Sodoma na Gomora. Maana yake ndani ya moyo wa Rutu palijaa hofu ya Mungu. Kwa hiyo walipokimbia wakati Sodoma inachomwa, wao hawakuangamia. Kwa hiyo walipokimbia wakaenda kwenye location nyingine. Watoto wake wa kike, watoto wake mmoja akaumba neno lipi? Tusije tukapoteza damu yetu. Kwa hiyo kama tusije tukapoteza damu, ni neno mmoja amelitengeneza ya kwamba tusije tukapoteza damu. Ni nini? Neno. Kwa hiyo kama tusije tukapoteza damu, tutapata wapi ongezeko la uzao?
kwa baba yetu. Kwa hiyo wanaenda kwa neno waliokuwa nalo, baba akiwa katika hali ya ulevi, kwa neno waliokuwa nalo wanatengeneza uzao katika uovu. Kilichotengeneza uzao katika uovu si picha waliokuwa nayo. Wangeweza kubaki na picha mpaka baba yao wanakufa, bali ni lile neno walioliumba wakaliingiza katika utendaji. Neno lipi? Uzao usije ukaondoka. Kwa hiyo akaanza wa kwanza akapata mimba, akaja wa pili akapata mimba. Huyu mtoto wa pili neno lake yeye mdogo mtu, ni mdogo mtu, dada mtu, eh? Angalia maneno haya. Haya, mstari wa 32. Haya, yaani siku zote kwenye habari ukisikia neno haya, eh? Ukasikia neno jua hapo haya ya Mswahili ina urakini. Bwana Yesu asifiwe. Haya, na tumnyweshe baba yetu mvinyo tukalale naye ili tumuhifadhie baba yetu uzao. Hili ni neno, ni neno linalohusika katika kuumba msimu mwingine wa ongezeko la watu wengine kwa ajili ya kuongeza uzao. Kwa hiyo picha waliokuwa nayo ni ipi? Ongezeko. Lakini picha hili la ongezeko lilibebwa na neno lipi? Haya, tumuhifadhie baba yetu uzao. Maandiko anasema siku ya kwanza mkubwa akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka. Ikawa siku ya pili mkubwa akamwambia mdogo, tazama nimelala jana na baba yangu, tumnyweshe tena usiku huu ukaingie ukalale naye. Angalia, mkubwa ndio alitengeneza nini? Alafu ili neno likatengeneza taarifa kwa mtoto wa. Kwa hiyo tunaposema mwana wa haramu tunazungumza kwa habari ya nasaba, kwa habari ya damu ya ndugu wa aina hii moja. Kwa hiyo kilichotengeneza Waamoni na Wamoabu, kabila la Wamoabu na Waamoni lilitengenezwa kupitia neno, na hili neno likaenda kugongwa muhuri na kichwa, kichwa kinachoitwa nani? Rutu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa ni wana wa uovu ambao kuzaliwa kwao kulitegemea neno. Kwa hiyo kama kuzaliwa kwao kulitegemea neno, maana yake nguvu ya msimu wa maisha ya Mwamoni, nguvu ya neno lake halikutoka kwake. Nguvu ya neno lake lilitoka kwa mama, ambaye mama akaenda kugonga muhuri kwa Rutu, na huyu Rutu alikuwa ni kichwa. Kwa hiyo Mwamoni anapopambana na vurugu za kiroho, asiposhughulika na neno ambalo ndio sababu yake ya kusurvive, hawezi akavuka. Mwamoni hata aje ibadani, tutamke baraka za Mungu ziwe na wewe. Mungu anayetoa baraka naye anasema zitoke wapi? Kuna mahali tunaenda, kuna mahali tunaenda, Kuna mahali tunaenda. Mwamoni anaweza akamka, ana picha ipi? Ana picha fulani iliyo nzuri, lakini anapotaka ifanye picha kuwa halisi, kichwa kiligonga muhuri, kichwa kiligonga muhuri, kichwa kiligonga muhuri. Lakini neno lilitoka kwa mama, na neno lilipotoka kwa mama, neno likafanyika kuwa mwili. Kwa hiyo neno la mama lilihitajika muhuri kutoka kwa Lutu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa watoto, ungemuuliza mtoto wa pili, mdogo wake na dada, angekwambia nilipewa neno kutoka kwa dada na mimi nikalitii neno. Neno lolote kwenye maisha ya mtu ambalo limetoka katika madhabahu ya uovu, hili neno hilo likafanyika kuwa halisi. Neno lilibebeshwa utii. Neno lina tabia ya kubebeshwa utii. Andika na kusaidia. Neno lina tabia ya kubebeshwa utii. Hiki ni kipengele ambacho kitajibu maswali yafuatayo, kwamba kwa nini kila mwaka kuna scenario fulani zinajirudia na wakati namwamini Mungu. Kwa nini kila mwaka kuna vitu mfululizo waga vinajirudia kwenye maisha yangu? Hapa ndio kuna hayo majibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndio kwenye familia utakuta kuna watu wanamwamini sana Mungu na kuna watu wanapenda sana uganga. Na hao wanaopenda sana uganga, kwa kuwa kuna asili ya uovu, ule uganga utawanyamburisha kwenye maisha yao. Yaani ule uganga utawanyambua na kuwanyamburisha, utawaongeza. Alafu hawa wanaomkimbilia Mungu, bado Mungu hatafanyika kuwa kinga kwao. Hawa wanaokimbilia uganga ni rahisi wakawapiga hawa wanaomkimbilia Mungu. Na kwa nini hawa wanaomkimbilia Mungu watapigwa? Kwa sababu wale wanaofuata uovu wa uganga, kuna backup ya neno la uovu. Yeah. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Jiulize, ni vita ngapi umeenda za kiroho? Unasema, wewe Bwana ukiwa upande wangu, ni nani aliye kinyume na mimi? Napeleka moto. Oh, moto uende. Watesi wangu, pokea moto. Moto, moto, moto. Alafu kwenye group la maombi, vipi huko? Ah, jana tumeua masaa 4. Alafu huku wale wanasema hata hatungui, kwa sababu wote tuko chini ya usajili wa chama kimoja. Wote tuko kwenye usajili wa chama hiki. Wote tuko kwenye usajili wa chama hiki. Sasa unaweza ukafanyika kuwa mtumwa paka wa imani na ukaona Mungu yuko mbali na wewe. Kumbe liko neno liliotengeneza asili ya uovu katika damu. Kwa hiyo wewe ukiangaliwa mbinguni, katika utambulisho wako wa nasaba, mwambie mwenzako nasaba, unaonekanika asili yako wewe hata uruhusiwi kupata baraka za mkutanoni mwa Bwana. Mmoja akaniambia, nimezaliwa kwetu, baba yangu askofu, nimezaliwa kwetu, fulani yuko hivi, sisi kwetu ni maombi masaa yote. Nikamwambia address yako kwenye serikali ya mbinguni inasemaje? Address yako katika moyo wa Mungu inasemaje? Ndio maana jamaa walipanda kwenda kusali, mmoja Alijihesabia haki, alafu Mungu akampokea yule ambaye hakujihesabia haki. Huyu alijua yamkini liko neno ambalo liligongwa muhuri, ambalo haliruhusu sisi tuvune tupate. Ngoja nikwambie kitu kikubwa katika ibada ni raha. Asikwambie mtu, asikwambie mtu ndugu yangu. Kitu kikubwa katika ibada itokayo katika moyo wa Mungu kwa mtu ni raha. Ona hii kitu inafanya kazi. Tuko Disemba, unaambiwa tuma 200,000 huku, unasema Baba, katika jina la Yesu, hii 200,000 naitakasa. Hata wakienda kununua kitoweo cha ibada zao za tambiko, mimi Baba hakitanikuta. Mungu anakushangaa. Jamani, Mungu ana kesi nyingi ziko serious. Ona, unaitakasa hela, lakini wao wanaenda kuinua ibada kupitia nguvu ya asili ya neno. Kwa hiyo hata kama uko Dar es Salaam, wao katika ibada zao wanazozinua mwisho wa mwaka, na wewe unahusishwa nayo. Kwa sababu gani? Sema nasaba, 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 nasaba. Angalia hii kitu haiogopi huyu ni mtumishi, haiogopi huyu si mtumishi. Tena wakiona ndani yako na jambo zito, neno zito, watahakikisha hawakuzuii kuifuata njia ya Mungu aliye hai, lakini watahakikisha maarifa wewe kukufikia ili utoke katika hilo eneo hautayapata. Na hakuna maarifa yoyote nje ya ibada mbele za Mungu. Ndiposa tunasema kumcha Bwana ni chanzo cha mali, sio maombi. Kumcha Bwana, uhusiano wako na Mungu. Ili somo litatupeleka kwenye toba moja ambayo itakuwa ni ajabu sana humu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakuuliza tu, toka uwe una picha nyumbani kwako, umeichora, umeiandika, mpaka leo imetimia? Isije ikawa ni Mwamoni. Isije ikawa ni nani? Isije ikawa ni nani? Tabia ya asili hii ya mwana wa Haramu. Wewe jiulize, kwa nini kwenu wote mnaitwa, wengine wanaitwa Josephati, wengine Johni, wengine Beni, wengine Noeli, lakini bado ndani ya hiyo nyumba kuna wanaoamini kuna kurogana. Kwa sababu kitu kilichopigwa hapo ni nini? Kupata uhalali wa nguvu ya mkutano wa Bwana, kuwa na majibu ya kila tatizo, kila changamoto ulionalo. Kumbuka nimekwambia Mungu haingiliagi uhuru wa mtu mpaka huyo mtu amhusishe. Hiyo ni tabia ya Mungu. Nimesemaje? Mungu afanyaje? Na wewe kwenye maisha yako ukitaka usigombane na watu, usiingilie nini? Usipofanyaje? Mtu hajakupa uhuru wa kumwambia tai yako imekaa upande. Unakutana tai yako imekaa upande, unamkwaza mtu. Angalia sasa hilo ya asili nasemaje? Huyu simsaidii ngo. Kisa umefanyaje? Umwambia tai yako. Ndio maana wazungu walisema mind your own business. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mzungu akismile ni facial expression ya kusalimia. Mswahili akismile ni paka fanyaje? Anakujua. Huo tofauti hiyo. Mzungu ni napishana. Mswahili ni paka fanyaje? Paka fanyaje? Na mimi nakwambia wewe, ule ni ufunuo mzito wa facial expression. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ukimchekea mtu hata kama mjuani, akikuta umejikwaa mbele hata kusaidia. So wewe nuna tu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tabia ya Mungu kwamba ukimwendea kwa kumpa uhuru wa furaha ya kwamba Mungu nitwae jinsi nilivyo, mimi ni wa kwako, na yeye hatahusika katika kukutwaa. Hiki ninachokizungumza nimeona kikiathiri maisha ya wacha Mungu kweli kweli, ambao kila siku wanapambana kumtafuta Mungu. Nimeona watu ambao ukiangalia kama ni juhudi zao kiroho ni kubwa na kimwili, lakini kuna mahali hawavuki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa Waamoni na Wamoabu hata wanapowaona Israeli wanakuja, kwa nini kiongozi wao Baraki amtafute Balaamu warani? Ni kwa sababu hawa walibeba neno la uovu liliyotengeneza wao wakawepo. Babu yao Rutu hayupo, mama yao hayupo, lakini neno lipo. Kwa hiyo walipowaona wacha Mungu wanakuja, wakapata hofu. Kwa hiyo ikabidi watafute mtu awalaani wana wa Israeli. Ninakuhakikishia Israeli na wao wangekuwa wako chini ya neno liliyobeba mbegu ya uovu, zile laana zingeenda kwao. Lakini kwa kuwa Israeli wao katika asili yao neno uovu walikuwepo, kwa hiyo walipotamkiwa matamko ya laana yaligeuka yakawa baraka. Ndipo linakuja lile neno, laana isiyokuwa na sababu haimpati mtu. Sasa wewe kapambane vita na watu, alafu wakutamkie maneno ya laana, alafu uje useme laana isiyokuwa na sababu haimpati mtu, alafu kajifunike blanketi lako au shuka lako la tausi vizuri la kasuku lile, ulale. Ulale. Mtu akwambia tutaona kama utavuka wewe, tutaona huo mwili wewe. Alafu unashangaa kesho kutwa homa inakushika ghafla, uko kitandani, Baba ninavunja, ninavunja. Sasa kabla haujavunja neno, tafuta nasaba yako. Watu wengi mna vitabu paka vya kuvunja maneno, siko kinyume na vitabu hivyo, pambana na vurugu zako, lakini lazima ujue kanuni ya kiroho. Kama utatamkiwa neno na neno likaathiri maisha yako pabaya, neno likakuweka pabaya, maana yake kuna nasaba iliyobeba sumaku iliyokuunganisha na waliotamka neno. Wakapo mpaka hapo. Jamani, wewe unashikilia mstari, unasemaje? Laana isiyokuwa na sababu haimpati nani? Na umeshika na Biblia yako kabisa, kindaki ndaki. Biblia kabisa umeshika. Baba, iwe mashariki, iwe magharibi, iwe kaskazini, laana isiyokuwa na sababu haimwanguki, haimpati mtu. Na mimi navunja sasa kila neno walilolitamka. Huyo walitamka usiku, walitamka asubuhi. Hapo paka toni, si maombi ya vurugu. Paka toni inafanyaje? Inageuka. Alafu lile neno tayari limeshatengeneza shida katika msimu huo. Narudia tena, tofautisha laana isiyokuwa na uhalali Natofautisha mateso yanayoletwa na majaribu. Nakupa mfano ulionigharimu wa kukosa mama mpaka leo duniani. Nilianza msimu ule kwa kutamka uzima kwa mama, na kila nilipofika kwenye maombi ya kumwombea mama nilikuwa nanena kwa lugha kwa muda mrefu, nalia sana kwa uchungu. Nikaja kuelewa baada ya kufa, maana alikufa wiki inayofuata. Nikaelewa ni Mungu alikuwa ananipa neema ya kubeba msiba ukija na sio kuupangua ule msiba. Kwa hiyo pamoja mwanzo wa msimu nilifunga, nikajiandaa kweli kweli, nikasema sitazika safari hii, mama yangu hatakufa, baba yangu hatakufa. Nikitaja family member, nikija kwenye jina la mama yangu Lea, ninakaa muda mrefu, masaa na masaa. Kumbe Mungu kwa lugha nyingine ananiambia hii kitu inakutandika na kupa stamina. That is how God operates. Bwana Yesu asifiwe. Na mama yangu kanisani, maombi ya kina mama yumo, kwaya yumo, lakini premature death ilinichukua miaka 6 kumwelewa Mungu katika kipengele hiko. Sababu hakuna kitu kigumu ukishaanza kuexperience nguvu za Mungu alafu jambo zito kama hilo likutokea. Kwa hiyo ilinichukua 6 good years, na nilipojua nikarudi kwenye toba. Nilipojua nilirudi kwenye toba. Nilipojua nilirudi kwenye toba. Sababu mpaka mauti inamtokea, sio kwamba kazi aliyoibeba duniani aliimaliza, kazi ilikuwa ni bado, ila kuna jambo nasaba. Kwa ukiona nashughulika na adui niache. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna mahali alishabonyeza button akanijeruhi. Watu wengi wanapenda kuvunja na kubomoa. Kabla haujavunja na kubomoa, tafuta go ahead from heaven. Kwa sababu kama laana isiyokuwa na sababu haimpati mtu, kwa nini mtu akikuachilia neno baya, hilo neno linaumba tukio kwenye maisha yako? Si tukio lenye nguvu, tukio linabebwa na neno linaloachiliwa kinyume au linaloachiliwa katika heli. Mwambie mwenzako, mtumishi anakupa mbinu, anakupa mbinu, anakupa mbinu, anakupa mbinu, anakupa mbinu, anakupa mbinu, anakupa mbinu za kutoka katika msimu ujao, kwamba we nasaba yako iko wapi? Nasaba yako iko wapi? Nimekutana na watu wengi, kilichojaa kwenye kichwa chake ni kipi? Nimeshawafyeka wale. Naambia ajenda sio kufyeka. Yeremia ndo aliambiwa nimekuweka kwa ajili ya kufanyaje? Huyo ni Yeremia, wewe ndo Yeremia. Yeremia alipata nguvu ya hilo neno. Yeremia alipata nguvu, backup ya hilo neno. Tukio lolote kwenye maisha yako linabebwa na neno, na neno la kwanza linatoka kule kwenye nasaba ya nyumbani kwenu. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? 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 Yanawaingia. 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 Mara ngapi umejaza diary yako alafu mpaka unafika mwisho unaishia kusema kile niliona mwangaza kidogo Mwangaza kidogo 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 kidogo. Mwamoni na Wamoabu. Kumbuka Lutu ambaye alikuwa ni kichwa, Mungu aliupenda moyo wake, lakini katika asili yake neno ovu likatengenezeka. Nakupa mfano huu, mtumishi wa Mungu, nisomee tumuone huyu ndugu yetu Moabu. Hesabu 21 mstari wa 26.
Kitabu cha Hesabu mlango wa 21 mstari wa 26. Kwa kuwa Heshboni ulikuwa ni mji wa Sihoni mfalme wa Waamori, aliyekuwa akipigana na mfalme wa Moabu wa mbele, na kumpokonya nchi yake yote mkononi mwake mpaka mto wa Arnoni.
Kwa kuwa Heshboni ulikuwa ni mji wa Sihoni mfalme wa Amori, alikuwa akipigana na mfalme wa Moabu wa mbele na kumpokonya nchi yake yote mkononi mwake mpaka mto wa Arnoni. Kwa hiyo hao wanenao kwa misali wasema, njooni Heshboni, mji wa Sihoni, na ujengwe na kuthibitishwa. Mstari wa 29. Ole wako Moabu, umeangamia. Enyi watu wa Kemoshi, amewatoa wanawe kuwa wakimbizi na binti zake waende utumwani. Wamwendee Sihoni mfalme wa Amori. Kwa kuwa Heshboni ulikuwa ni mji wa Sihoni wa mfalme wa Amori, alikuwa akipigana na mfalme wa Moabu wa mbele na kumpokonya nchi yake yote mkononi mwake mpaka mto wa Arnoni. Hebu niambie, hawa wa Moabu wanaenda kupambana vita, alafu huyu mfalme wa Amori anapiga mfalme wa Moabu, anapokonya mpaka nchi ya Moabu. Namba moja, hawakuwa na milki. Kwa sababu hawakuwa na milki, walipigwa vita. Hawa wa Moabu waliotoa neno la wao kuwepo, they no more, hawapo tena. Wanaenda kupambana vita, wanapigwa mpaka uzao wao unaingia utumwani na wanapoteza miliki. Hawa watu miliki yao yote inapigwa, inachukuliwa na mfalme wa Amori. Maana yake hawa ni watu ambao hakuna vita watakayokwenda ya umiliki na wakafanikiwa. Hata wakiwa navyo, mwingine akija kuvishambulia anavichukua kwa haraka, na vikishachukuliwa wanageuzwa kuwa watumwa. Watu gani hao? Watu gani hao? Sasa huyu Moabu anaweza akaweka maombi yake 2023 akasema, Mungu nipe kumiliki shamba. Na kweli hela ya shamba akafanyaje? Akapata. Akaenda kuuziwa shamba ambalo ni la dhuluma. Kwa hiyo mwenye shamba anapokuja anaambiwa toka kwenye ardhi yangu. Maana yake tayari anakuwa amepigwa, hana umiliki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu mtumishi, mtu namna hiyo akija, hautakiwi kumwomba habari ya umiliki. Ukimwombea kwa habari ya umiliki hautapata breakthrough. Nitakwambia breakthrough yake inapatikana vipi. Fikiria, hawa ni Wamoabu waliotengeneza neno katika utendaji hawapo.
Hawa kizazi kimekuja, wameenda kupambana vita, wakitetea umiliki wao. Pamoja wameenda kutetea umiliki wao, wanapigwa. Baada ya kupigwa wanafanyika kuwa watumwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa huku unaweza ukaambiwa ukakope mkopo na hujijui unakopa mkopo wa nini. Kuna watu wanakopaga alafu hawajui wanakopa mkopo kwa ajili ya nini. Nilikopa. Ehe, ilikuwaje? Nilikopa nikajikuta hela yote imeenda kununua dhahabu. Sasa dhahabu, is it a basic need? Mmoja akaniambia nilikopa, sikujua hata nimekopea nini. Lakini nakumbuka kitchen party ya fulani nilitoa 300,000. Alafu siku ya kumtunza mama mzaa chema nikamtupia tupia pale. Sasa is it a basic need? Nilikopa, ulipokopa ukafanyaje? Hilo ni mbaya. Zamani nikasema natafuta shamba, nikaenda kununua shamba Rufiji ndani kwa ndani. Unaacha gari, unatembea dakika lisali moja na nusu kufikia shamba. Nikalipa 700,000 na sikuwahi kurudi tena. Wasukuma anasema paka lelo. Ona hilo ilivyo, inakuruhusu ukusanye, lakini haikuruhusu ubebe miliki. Inajua una haja ya kununua gari, inakuruhusu unajinyima, alafu unampa mtu akuagizie, alafu hiyo hela naye anakwambia imepotea. Hii roho inakuruhusu kukupa picha ya wewe kuwa mfugaji mzuri wa kuku. Inakuruhusu unahangaika kwenda Interchick saa 10 alfajiri kuchukua vifaranga, alafu kuku wanamea, alafu inafika mahali uanze kuuza, wanakufa. Hii roho inaweza kukuruhusu uende kwenye interview, alafu inafika mahali ndio upewe kazi, kazi inaenda kwa mwingine. Kwa nini? Leo ukimwombea Moabu, kama ukikemea unamkemea Mungu. Kama unakemea, unakemea nani? Kwa sababu hawa Moabu wanapigwa. Yaani fikiria, wanapigwa alafu wanafanyika kuwa watumwa kule walikopigwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na jirani yako, wewe uko wapi? Wewe uko wapi? Wewe uko wapi? Nasikiliza, hakuna anayejiassociate na Moabu akafanikiwa. Angalia saiko yako, kuna Moabu, hakuna Moabu. Naomi na mume wake wanaondoka Bethlehemu ya Yuda. Wanavyoondoka Bethlehemu ya Yuda wanaenda Moabu. Naomi anaondoka na furaha, sababu tafsiri ya jina Naomi ni furaha. Wanafika kule, mume anakufa, watoto wanakufa. Watoto walichobahatika nacho ni kipi? Kuwa na wake. Mmoja akaitwa Rutu, mwingine akaitwa nani? Penina au nani? Nitafutie jina hilo. Nani? Opa. Opa ya gari au? Bwana Yesu, unajua ukitoa dozi ngumu nataka na watu wa smile kidogo. Angalia kitu gani kilichomuua mume wake na Naomi. Na wanatoka Bethlehemu ya Yuda, wanatoka katika nchi iliyobeba utawala. Ukijiassociate na Moabu watakunyosha.
Bwana Yesu asifiwe. Ukijiassociate na Moabu ni aidha wakunyoshe au aidha ukombozi upatikane. Na kama kuna ukombozi utapatikana, ni lazima Mungu awe amekwisha andaa neno kwa ajili yako, kwa ajili ya ukombozi wa uko Moabu. Haleluya. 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 Sasa fikiria huyu Moabu mwaka 2023 aandike pale, nataka kumiliki nyumba, nataka nimiliki mgodi, nataka nimiliki hiki, nataka nimiliki safari za kimataifa, nataka nimiliki safari za mikoani. Alafu huyu Moabu sasa anafika huo mwaka. Nikuulize baada ya kunisikiliza leo, atamiliki au hatamiliki? Discuss na mwenzako hapo. Discuss it. Discuss it. Discuss it. Ndio maana nataka mwaka huu maombi yetu ya mwakani tuwe makini sana tunaandika nini. Na tusiandike pasipo Mungu kutuambia neno langu kwako ni hili. Discuss na mwenzako. Group discussion. Discuss na mwenzako ni group discussion, open group discussion. Discuss na mwenzako. Bado sijafunga ibada. Na dakika 10 nifunge ibada. Discuss na mwenzako. Alafu nilikuwa nafundisha kuwa na mahali unaandika kwamba hili kwangu mimi ni tatizo. Andika kwa lifuza, hili kwangu mimi ni tatizo. Unajua usiwe mfariji mtabishaji wa maisha yako, unajidanganya. Discuss na mwenzako. Discuss na mwenzako. Kama ni tatizo kusema mwambie mwenzangu, shosti au bro, chief, ili kwangu mimi ni shida. Na mimi nakuhakikishia shida kubwa ya watu wengi ni umiliki. Unaona mbeje mzee Bosco? Na let me tell you something. Shida ya umiliki inaweza ikakuruhusu ukawa na kitu ila kikaenda katika uharibifu mpaka mauti. Na kinaweza kisikuruhusu kabisa ukawa na kitu, ukawa empty. Hata jangwa la Sahara lina afadhali, lina miiba. Huyu Moabu anapambana vita, anapigwa, anapoteza umiliki. Mpaka anaenda kupambana vita, ni lazima alikuwa na jeshi. Asingeweza kwenda kupambana vita kama hana jeshi. Lakini anaendaje kupambana jeshi huku tayari kuna neno lishasemwa, huku tayari kuna neno limeshatangazwa, huku tayari kuna neno lishagongwa muhuri? Mbona kuna watu, mtu anakuambia mtumishi, mimi form 1 mpaka form 6 nilikuwa nafanya vizuri, chuo kikuu nika disco. Unajiuliza kwa nini aliachiwa upako wa Alfa? Siku zote upako uliobeba ongezeko, uliobeba ongezeko ni upako wa Omega. Ukiwa katika ardhi ya Moabu, ukiwa katika nasaba ya Moabu, hakuna ongezeko lolote.
Utakalolimiliki. Tofautisha kuona ongezeko na tofautisha kutembea katika ongezeko na tofautisha kuwa na umiliki wa ongezeko. Basi kila benki tela, benki anayetuhesabia zile hela zingekuwa za kwake, unafikiri ingekuwaje? Wanaweza kukufanya wewe kuwa benki tela wa maisha yako binafsi. Namba unaziona tu, unazishika tu, lakini hazikai. Na kipengele cha kumaliza hapo, tuingie kwenye toba. Leo muda hauturuhusu. Nachokuachia leo, neno lako limetoka kwenye cycle ipi? Neno lako ndio nakuachia usiku wa leo, limetoka kwenye cycle ipi? Ubaya wanaotengenezaga kanuni, formulation ya maneno. Kuna kitu pia tulikuwa tunatumia darasani nimekisahau. Form 2 ndio kilikuwa tusaidia kufanya hesabu, kinaitwaje kile? Nilikuwa sikipendi. Four figure. Waliotengeneza four figure hawapo. Waliotufundisha shuleni nao wameclaim formula ya kutumia nini? Four figure. Ni sawa na maisha. Umeshika tu kanuni ya four figure kwamba hesabu utafanya hivi. Four figure unaingia nayo bado unafeli. Ikiwa kuna kitu kimenisumbua jana usiku, kitu ambacho kimenipa mzigo sana na ambacho tutakishughulikia sana katika siku zilizobakia, niliona watu wanafanya mtihani wa jiografia alafu hawana majibu. Jiografia hawana majibu, wanafanya mtihani wa jiografia. Ilikuwa majira ya saa 9:30 kuelekea saa 11. Watu wanafanya mtihani wa jiografia hawana majibu, hawana majibu. Watu wengi hapa hamna majibu ya jiografia zenu. Chukua sadaka yako. Mandara wasata. Kesho tutaendelea kwa ndani sana. Nilikuwa nafikiri kesho tutafanya maombezi, lakini Mungu ananiambia no. Kuna mzigo nataka niubebeshe kwenye mioyo ya watu, na huo mzigo hawataubeba pasipo kusikia neno langu. Hauwezi ukafika mahali kama haujui jiografia ya hapo mahali. Simama hapo ulipo. Nimekuachia hii leo ujiulize na uondoke nalo. Tatizo langu, jiulize tu, liko wapi? Ni hatari sana, injini yako ni ya petroli kwenye maisha yako, halafu ukakazana tu kujaza diesel, diesel, diesel. Utaua nozzle the engine. Utaua mfumo wa engine. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya siku hii ya leo. Umetuachia Mungu maswali magumu sana, ambayo naamini Mungu una majibu ya haya maswali. Mungu, tunapoondoka mahali hapa, sema na, sema na roho yangu, sema na, sema na, sema na roho.
Sema nami, sema nami, sema Bwana, moyo wangu Bwana, sema nami, niko
Baba, katika jina la Yesu, neema uliotupa ndani ya wiki hii waondoke nayo mpaka majumbani kwao. Ninabariki nyumba wanazokaa, mawasiliano yaongezeke kati yako wewe na wao, ili wakapate maarifa haya, ili yakaingie katika utendaji. Asante kwa ajili ya siku ya kesho, e Bwana. Asante kwa ajili ya siku ya kesho. Asante kwa ajili ya siku ya kesho ambapo Mungu utatuonesha kwa namna nyingine zaidi, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Maana Mungu wako anawaamini ya kwamba nyumbani kwao hakuna madhabahu za miungu, kwa sababu hawajakuta madhabahu za miungu. Wako wanaoamini majumbani kwao hakuna uchawi, kwa sababu hawajawahi kuona baba zao wakiroga. Lakini katika ulimwengu wa roho liko neno lenye nasaba linaloonyesha ya kwamba asili yao ni giza, ni giza, ni giza, ni giza. Sema na mioyo yetu, e Bwana. Nami kwa mamlaka ya kikuhani nabariki watoto wako. Ninaomba ulinzi kwa ajili yao. Ninaomba ulinzi kwa ajili yao. Adui ainukapo kufanya mashambulizi kwa sababu ya injili hii inayowahubiria, e Bwana, wewe Mungu ukafanyike ulinzi juu yao, ukafanyike baraka juu yao. Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Ninaibariki siku yako ya kesho. Ninaiombea ulinzi kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.